Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Daktari Musa, ninakuletea elimu uweze kuifahamu dawa. Ukitaka mpenzi wako akulilie au mume wako akulilie unapokuwa mbali, au mke akulilie unapokuwa mbali, sawa eh? Dawa hii itamfanya mpenzi wako akulilie. Kama alikuacha ukaamua kumchomea na unamvuta, unahitaji arudi huku analia katika mikono yako. Na dawa hii vile vile itakufanya watu wa kuheshimu, awe bosi. Na vile vile dawa hii kila kona ya dunia utakayopita utakuwa ni mtu ambaye unaliliwa na kila aina ya watu, utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana. Na pia dawa hii itakufanya ushinde katika mashindano mbalimbali, na pia ni dawa ya mvuto ya kusafisha nyota na kupandisha nyota. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Daktari Musa na kuletea dawa. Dawa hii inafahamika kwa jina la Kalialia au Kalilalila. Hii ni dawa ya mapenzi, sawa eh? Kwa yule mtu anayesumbuka na mapenzi, anahitaji kumfanya mpenzi wake aliye naye basi awe analialia kwa ajili yake au kalilalila, sawa eh? Unachotakiwa kukifanya, utachukua kizimba hiki hapa kinachofahamika kwa jina la mkumbulwa, utachanganya katika dawa yako ya kalilalila. Kwa yule mwanamke au mwanaume anahitaji mpenzi wake awe analialia kwa ajili yake, au anamfikiria muda wote, anamuwazia muda wote, au kwa yule mwanamke ambaye ametelekezwa na mwanaume na mwanaume anakuwa hamtunzi mtoto au hamhudumii, unachotakiwa kukifanya, chukua dawa hii ya kalilalila, choma katika kitezo kwa manuizo katika makaa ya moto, mchomee yule mume wako, ewe fulani bini fulani, popote ulipo, uwe kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Kuanzia sasa nahitaji unikumbuke, unifikirie mimi. Usigeuke kushoto pasipo kunifikiria mimi, usigeuke kulia pasipo kunifikiria mimi. Chochote ambacho utakuwa unakifanya, fikra zako, mawazo yako yao kwangu mimi tu. Utaichoma dawa hii aidha katika jiko lenye makaa ya moto, aidha katika kitezo, na ninahitaji unihudumie, basi hakika mwanaume atakukumbuka na atakuwa anakuhudumia na atakuwa analialia. Kwa yule mwanamke au mwanaume anayehitaji mpenzi wake amlilie au analialia kwa ajili yake, utachukua dawa hii ya kalilalila, utachanganya na asali. Kabla ya kushiriki tendo la ndoa na mke au na mume, paka kwa manuizo. Hakika ukishiriki tendo la ndoa ukiwa umeipaka dawa hii, ukamwingilia mpenzi wako au ukaingiliwa na mume wako, basi hakika utamfunga, utakuwa umemfanyia limbwata kubwa sana. Muda wote atakuwa analialia, anakufikiria wewe tu, fulani fulani, atafia katika mahaba yako. Na pia dawa hii ya kalilalila ukimchanganyia mpenzi wako aidha katika juisi, aidha katika chakula, akila, basi hakika utakuwa umemfanyia limbwata kubwa sana. Atakuwa anakusikiliza na kukutii, na hata ukimwambia mimi nataka na wewe tuachane, ataanza kulialia. Ndo kazi ya kalilalila. Na pia dawa hii ukihitaji kuwa ni mtu mwenye mvuto, hasa katika suala zima la mahusiano ya kimapenzi baina yako wewe na mpenzi ule naye, au uwe na mvuto kwa kuwavutia wanaume, au uwe na mvuto uwavutie wanawake, tumia dawa hii ya kalilalila ili wanawake wao wanalialia kwa ajili yako, wanakufikiria wewe, wanakuona wewe ni mwanaume mzuri sana, wewe ni mwanamke mzuri sana kuliko wengine. Unachotakiwa kukifanya, dawa hii koga kwa manuizo wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama, kwa idhini yake Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wanawake watakuwa wanalia kwa ajili yako na wanaume vile vile watakuwa wanalia kwa ajili yako. Na ukihitaji kuwa na mvuto wa kuwavutia wanawake, sawa au kuwavutia wanaume, ukichukua dawa hii ya kalilalila kwa wewe mwanamke ukajichanjia katika paji lako la uso, popote utakapokuwa unapita, Wanaume wote watakuwa na kuona wewe ndo mwanamke mzuri tu kuliko wanawake wengine, na vile vile watakuwa wanakupapatikia, wanahitaji kuwa karibu na wewe, na ukiwakataa watakuwa wanachanganyikiwa sana, yani watakuwa wanahuzunika na kulialia. Na vile vile kwa mwanaume ambaye anahitaji kupapatikiwa na wanawake, yani aonekane ni mwanaume mzuri kuliko wanaume wengine hapa duniani, sawa, awe anawavutia wanawake. Chanja dawa hii ya Kalilalila katika paji lako la uso kwa manuizo maalum. Hakika wanawake watakuwa na kuona ni mwanaume mzuri sana kuliko wanaume wengine, na hata wakikuhitaji ukiwakataa, basi watakuwa wanalialia. Hii ndiyo kazi ya dawa ya Kalila Lila. Na pia dawa hii ya Kalilalila ukimchomea bosi, yani bosi awe anakumisi muda wote, bosi awe anakusikiliza muda wote, ukimchomea kwa manuizo, mchawi ni manuizo tu, hakika bosi wako atakuwa anakufikiria wewe muda wote. Haya ni maajabu ya dawa ya Kalilalila. Na pia dawa hii ya Kalilalila kwa yule mtu ambaye anahitaji kufungua ufalume wake, atengeneze mahusiano yake mazuri na viumbe wake, namaanisha majini au mizimu ya ubabani, ya umamani, iwe namfikiria muda wote. Unachotakiwa kukifanya, chukua dawa hii ya Kalilalila, kisha chinjia mnyama, aidha mbuzi, ile damu imwagikie hapa, aidha kuku imwagikie kama swadaka. Chinja kwa manuizo kwamba mimi nachinja kwa ajili ya kuifungua mizimu yangu inipende, kutengeneza mahusiano mazuri na mizimu yangu au na majini wangu, nawapa hii swadaka. Alafu kisha chukua dawa hii ya Kalilalila, iache kwa muda wa usiku mzima nje. Baada hapo tumia dawa hii kuchanganya na maji ya bahari, au kama utabahatika kupata maji ya kwenye kisima, au kama utabahatika kupata maji ya kwenye mto, tumia kukoga kila siku muda wa saa 8 usiku. Hakika utafungukiwa mambo yako na vile vile utatengeneza mahusiano mazuri wewe na mizimu yako ya ubabana ya umamani. Na vile vile hata kama ulikuwa umeikosea, kuna baadhi ya mila hujazitekeleza, basi watakuwa wanakusikiliza na kukutii na kukusamehe. Na hata majini yako pia yatafunguka vizuri, yatakuwa ni yenye kukupenda na atakuwa karibu na wewe kwa ajili ya kukulinda. Haya ni maajabu ya dawa ya Kalilalila. Kalilalila pia ni dawa ya kumvuta mpenzi aliye mbali. Ukamchomea mpenzi aliyekuacha, unahitaji arudi katika mapenzi yako. Ukimchomea haiwezi kuchukua wiki moja, lazima arudi huku analia, anakulilia wewe. Hii ni dawa ya Kalilalila. Dawa hii inatumika sana na mkoani Mwanza, kanda ya Ziwa, na inatumika sana pia na Wajita, kabila la Wajita, na pia inatumika sana pia na kabila la Wanyantuzu, na pia inatumika sana pia na Wanyamwezi, na pia inatumika sana pia na watu wa Kigoma. Dawa hii ya Kalilalila au Kalia Lia ni dawa yenye mambo mengi sana, lakini kwa leo acha niishie hapa. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Musa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za kuvunja maagano ya kishetani, na kuna dawa za kuondosha mizimu michafu ndani ya mwili wako, na kuna dawa za kuondosha mapepo mabaya katika mwili wako, na pia kuna dawa za kuvunja kila aina ya maagano ya kichawi na ya kishetani, na kuna dawa za mvuto wa biashara, kuna dawa za kusafisha nyota na kupandisha nyota. Na kama unahitaji kumiliki pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe ni mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji kumiliki pete ya majini iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali ili uweze kuwa mtu wa mafanikio. Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za viumbe, na maanisha majini na mahudam, umiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Musa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha, ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Musa Daktari. Dokta, Dokta Musa Daktari. Dokta.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, uondokane na maisha ya dhiki? Usisite kuwasiliana na mimi Daktari Musa kupitia namba ukiwa nje ya nchi, alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Musa.